Asubuhi na mapema tunamkuta Idris Kanyu, mzee mwenye umri wa miaka 62 anayeishi na virusi vya ukimwi. Yupo kwenye shughuli zake za kawaida ambazo hujihusisha nazo kila uchao. Muda mfupi baadaye anachukua baiskeli yake na kuanza safari kuelekea hospitali ya rufaa ya Garissa ili kuchukua dawa za kudhibiti makali ya virusi vya ukimwi almaarufu ARVs. Aidha, mzee Idris huwahudumia zaidi ya wagonjwa 50 wanaoishi na virusi vya ukimwi, ila wanaogopa kujitambulisha kwa kuhofia unyanyapaa.
Nilikuwa nimetengwa hata msikitini, nilikuwa na wao nikiswali wananiambia songa huko mbali. Nyumbani hata nimeshawahi kufukuzwa kwa sababu ya nyumba ambao ninakodisha, na wakaniambia sita rent nyumba kwa ploti ya mtu, nikae kando na wao. Kwa hivyo nilikuwa najishuku kabisa mbele hata watoto yangu wakiniona, ninaona kama sijikubali kukaa, naweza kukubali na watoto yangu.
Idadi kubwa ya wakazi wa maeneo ya kaskazini mwa nchi ni jamii ya Wasomali na waumini wa dini ya Kiislamu. Hali hii inawalazimu watu wanaoishi na virusi vya ukimwi kujificha kwa kuogopa kujitambulisha, kwani kwa kiwango kikubwa ni laana au mwiko kwa mtu kubainika kuwa anaugua ukimwi.
Kama kuna haki ambao watu wako na hizo ugonjwa wako nazo katika huduma zozote au katika kazi zozote wapangiwe wakifanya, sababu ni watu ambao wamesoma. Wakisoma sasa, kila mmoja akiweka katika community watajua kweli mimi naweza kufanya nini, naweza kusupport wale wengine.
Ni wazi kwamba mzee Idris amejitwiga mzigo na jukumu la kusambaza habari za utunzi na uzima. Miongoni mwa majukumu ya ziada aliyonayo ni kusambaza mipira ya kondomu katika vilabu na maeneo ya burudani kwa madhumuni ya kutoa hamasisho kuhusu faida ya kufanya mapenzi kwa kutumia mipira. Katika kitongoji duni cha Mororo mjini Garissa, wanaougua virusi vya ukimwi hupata nafasi ya kuwa huru ifikapo usiku. Kwa mfano, wapo wasiopenda kuonekana wakizipokea dawa hizi, hali ambao humlazimisha mzee Idris kuzitia dawa hizo maeneo maalum ardhini na baadaye kuchukuliwa na wahusika giza linapoingia, hususan usiku wa manane, majirani na wakazi wakiwa wamelala.
Ninafanyia kuwasaidia wale watu, sababu wakikuja kwangu wanasemanga ninaenda Idris kwa wataenda kwenda Idris kupata experience, lakini nikienda kumwekea pale anaona kama anachukua mali yake anaenda zake.
Mnyonge mnyongeni na ng'ombe ya maskini haizai pacha. Huenda hali hii ikawa tete kwa muda mrefu endapo wadau husika hawatatatua kwa haraka. Feisal Abdurrahman, Citizen TV, Garissa.